Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Yes, hali gani mtazamaji wa Mwananchi Digital, na nikueleze tu ile siku ambayo mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania walikuwa wakisubiri, hasa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wenyewe wakijiita Yanga, walikuwa wakisubiri kwa hamu. Ni siku ambayo wanakwenda kucheza mchezo wao wa tano wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika ile hatua ya makundi, wakibakiza mchezo mmoja. Leo ni tarehe 24 na leo ni Pacome Day, na leo ni Young Africans dhidi ya CR Belouizdad kutoka Algeria. Timu za kutoka zile ligi 10 bora barani Afrika, Algeria ikiwa ligi namba 3, lakini pia Tanzania ikiwa katika level ya ikiwa katika namba 6. Young Africans anatoka Tanzania akiwa namba 6, CR Belouizdad anatoka kwenye ligi namba 3 barani Afrika, ligi ya Algeria. Na kama unavyoona nyuma yangu ni Lupaso, wenyewe wanapaita Benjamin William Mkapa, uwanja ambao utakwenda kutumika kucheza mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Young Africans dhidi ya CR Belouizdad. Wanayanga hii leo walibatiza siku hii kama vile Pacome Day, kama ilivyokuwa Max Day, Aziz Ki Day pamoja na GSM Day, lakini leo ni Pacome Day. Umewaona wanayanga walivyotokelezea. Hem, tukaone wanayanga walivyotokelezea siku hii ya Pacome Day, na tuende tukapiga nao story mbili tatu. Wanaonaje mchezo wa hii leo? Jana Simba Sports dhidi ya ASEC Mimosas, hakuna aliyeweza kuona lango la mwenzake. ASEC Mimosas 0, lakini pia Simba 0, anaondoka na pointi 1 ugenini. Young Africans leo anakwenda kupata pointi 3, anaenda kukosa pointi au naye anaenda kuchukua pointi 1 mbele ya CR Belouizdad, lakini katika uwanja wa nyumbani wa Benjamin William Mkapa. Mimi ni Diana Songa, endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tunaendelea kupiga story na wananchi wana Yanga namna walivyotokelezea Pacome Day, wakiwa wamepaka bleach, wengine wakiwa wameandika maneno yao mengine mengi. Wanaonaje mchezo? Tukapiga nao story.
Wakuchora wako.
Kwa hiyo Franki, hapa kwa Maria hapa umelipia. Alivyochora umelipia.
Kaniomba kaka nilipie. Nimemlipia ni 1000 tu nimemlipia. Kwa hiyo nime appreciate kile ambacho anakifanya kutokana na idea ya msemaji wetu ambayo anaitengeneza hapa Tanzania. Of course mimi nimshukuru sana Ali Kamwe kwa sababu kuna baadhi ya watu wanafurahia. Nimepata simu nyingi zaidi ya 50. Watu wa saluni wakinipigia, "Eh bwana, kwenye ligi hawezi kurudia tena Pacome Day, maana yake kwamba kuna mzigo ambao umeingia kwenye biashara yetu." Unajua kupaka bleach kama hii, hii nimeenda kupakia Kenya, tofauti na hapa Tanzania, nipakia Kenya. Imenigharimu kama hela za Kitanzania karibia 120,000. Kwa hiyo kwa wale ambao wako hapa Tanzania, wengi sana wamenipigia simu waki appreciate. Umeona, kila mtu, mtoto mdogo, watoto wa mama, wa dada, wa baba, wote ni Pacome Day. Manake kuna kitu, kuna ujumbe ambao unafika na unafanyiwa kazi.
Wanasema Pacome Day kitaalam zaidi, kama Ali Kamwe alivyosema, na utaalam zaidi unatakiwa kuonekana kwenye pitch ambapo ni dakika 90 dhidi ya CR Belouizdad Mwarabu kuja kucheza hapa. Mchezo wa tano ambao wanayanga wanatamani kupata ushindi ili kujiweka katika nafasi nzuri kwenye kufuzu kwenye hatua ya robo finali ya mashindano. Unatazama vipi mechi ya leo?
Mechi ya leo kwanza, jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Siku ya leo imefika. Na jambo la pili ni wakumbushe wanayanga kwamba tuna deni na Waarabu hao walitufunga kwao goli 3. Na wale ambao ni waumini wa football kama mimi, tunafahamu ile mechi tulifungwa kwa sababu gani. Kwa hiyo kwa leo hii tukio ni moja tu hapa uwanja wa Taifa, Mwarabu anakufa kwa aina yoyote, anakufa kwa sababu mashindano haya ya Afrika bwana, kila mtu navyojuaga anapambana sana ashinde nyumbani kwake. Kwa hiyo kama yeye kanifunga 3 na mimi kivyovyote nimfunge goli 1, goli 2, lakini mechi inaisha 3-1. Mimi kwa imani yangu namuona.
3-1, nani anafunga hizo tatu?
Hata kama watajifunga ni sehemu ya matokeo, lakini itaishia goli 3-1 ambazo nina imani. Kwanza nimeziota, alafu pia nina imani kwamba mechi itatoka 3-1. Maana yake ni nini? Tunakwenda kuwaonyesha wenzetu ambao wanaishiaga robo kwamba ukishaingia kwenye mashindano usije ukasema mimi ni mtu wa robo tu. Sisi tunakwenda finali na tunachukua kombe tunaleta hapa Tanzania.
We, finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Nasema hivi, tunakwenda finali, tunachukua kombe tunaleta hapa. Na mtu wa kwanza kumkabidhi kombe hili sio mtu mwingine, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu huyo.
Mama Samia inabidi, kwa hiyo aendelee kulisubiri kombe la ligi ya mabingwa kutoka Young Africans.
Asubiri kombe, kama amepata medali, kama alipata medali za kafu, kombe kitu gani? Tunaleta kombe hapa.
Wanasema hivi ni kitaalamu au kitaalam zaidi?
Kitaalam zaidi. Kitaalam zaidi.
Kitaalamu au kitaalam?
Kitaalam zaidi.
Basi sawa, umependeza sana.
Nashukuru.
Mtoko wa Kipacome, na leo ni Pacome Day, mchezo dhidi ya CR Belouizdad, mchezo ambao wanayanga wanatamani kupata ushindi. Unauona ushindi wa kwenye mechi hii leo?
Ushindi upo. Nauona na nauona kwa sababu timu yangu naiamini, nina wachezaji wazuri, nina uongozi imara, na mashabiki imara. Kwa hiyo kwa jinsi tulivyo sisi, kuanzia mashabiki, wachezaji mpaka viongozi, ushindi upo.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.